Jirani hapa nimeakanyaga.
Wewe jamaa.
Nywele sio hajaachana toka lini?
Hebu lete begi kwanza nikakuwekee. Jamaa naona kama wanakuzingua.
Jirani sasa hivi kilo 2 zinakuhusu.
Mi mboga yangu ashishike.
Kilo 2 zinakuhusu.
Mboga yangu mimi ashiki huyu. Mi mboga yangu ashiki. Ugali wangu
Kwa shinda njaa, akikufia njaa, amekufa na njaa.
Atajua yeye kwa kumpeleka, ataenda kula hotelini. Mimi
Nyie jamaa msilete maneno mengi. Kwani wewe hauja?
Mimi nimekula.
Sasa kama umekula ongea shida ya nini? Hapa kuna shida yako.
Ah, huyo amekula.
Huyo hapo.
Eh.
Sema mimi nataka nimtoe hapo nje kidogo napate angalau hata chai.
Haya, mpeleke.
Anafanya kazi huyu rafiki.
Ana kazi hapa ndio Hela nimempa.
Unategemea ametoa wapi? Shilingi ngapi?
Nimempa ya kwenda kununua shati na nguo, sijui anataka wakafanyie nini. Mahitaji ya ndani hapo
Wizi umekaribisha wizi ndani.
Ah ah. Oya, jirani, usisababishe ndani tugombane.
Ah, sio tugombane, ni vitu vya ukweli ndugu yangu, namuonea huruma. Akienda jela huyu atumjui ametoka wapi?
Jirani, usababishe ndani tugombane.
Haeleweki. Eh, angalia mkoti tu sina miaka mingapi hujafuliwa.
Mashida haya tu.
Wa jamaa. Sikia jamaa yangu, jisikie kama uko nyumbani. Hawa hapa tu ni maneno yao.
Wazazi wako wako hai kweli wewe?
Tena unanipangia nyumba ni yangu, nimepanga mimi alafu tena unanipangia na
Eh, jirani. Tutakutana mwakani kwenye hili swala mimi simo, simo, usinijue.
Sema brother, wewe nyumba ni yako sawa.
Kwenye umeenda jela sio nini? Ukienda jela, jirani mimi nitakuletea uji siku ya kwanza tu, siku zingine siji.
Ah, jirani hapa kinatakiwa ni waache. Si mwezi unakaribia kuisha wa kulipa kodi.
Eh.
Hapa nawaachia.
Alafu unaenda wapi?
Mimi nikapanda Wamfuate nani?
Wanakufuata? Si wewe?
Mimi Namkataa.
Wewe si ndio mkubwa wao hapa mjini?
Wewe brother, acha maneno ya hivyo basi. Acha kumpanga ndugu yangu hapa.
Sio kumpanga, mimi naongea ukweli. Mimi nakwambia hivi.
Mbona mjaza roho ya ubaya?
Mimi nasema hivi, yani siku ya mwisho ndio nitakuja kuleta tu uji basi.
Oh, hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya.
Nasema kwa heri. Sio roho mbaya, tunaongea ukweli. Wewe unaweza kulima wewe? Wewe kazi unaona, unaona wizi anaweza. Kwa kazi yoyote anaweza.
Unamsikia maneno yake huyu? Anasema kazi yoyote anaweza huyu.
Si ni kazi sasa.
Kwa hiyo hata
Haya, wewe hata wewe si kazi yoyote unaweza.
Yaani mbona mnafikiria vingine?
Mtasaidiana na mtafute kazi.
Jirani, sikiliza, mimi nina mjomba wangu, sawa?
Eh.
Hivi hivi bana, sina siku tatu sijala, nimetoka sijui wapi wapi, sina nini na nini na nini. Nikasema ah, sawa, hamna shida. Unaona? Sababu nilikuwa na mjomba, nikasema mjomba na vitu vitu pale amsaidie. Hey, siku mbili lawama zikaja kwangu. Oh, tumemsaidia yule mtu. Sina nini sababu yako yote hayo. Si, kwenye hili ndugu yangu, ili siwezi kukushauri. Yaliyomtokea mjomba, ah, mimi sitaki kuwemo kabisa.
Sasa yaliyomtokea mjomba sio kama haya.
Leo anatia huruma hivi. Siku ikupiga mzinga utakuja kunikumbuka. Mnaanza moja. Sasa hivi una TV, una nini? Kesho TV hamna, bufa hamna, hamna. Ataanza kusema huyu, ah, ningejua, yanakuwa ningejua, ningejua, ningejua saa
Sana, wewe mwache sana, jifanye msamaria mwema. Sijui na usamaria wema huo amewaanzia wapi.
Nyinyi jamani.
Sasa hivi anaanza kutia, anatia huruma ili aonewe huruma.
Unasikia? Unasikia?
Basi tufanye hivi sawa.
Sikilizeni.
Mpe chakula ale, sawa. Mpe chakula ale. Akila chakula ajue kwa si atakuwa tayari ameshiba. Amepata akili. Ajue kwa kwenda.
Sasa ajue kwa kwenda hana kwa kufikia, amefikia kulala kule nje.
Sasa ataenda wapi Ataenda wapi mtu mwenyewe nimemchukua hapo nyuma amelala?
Atafikia wapi? Unaona?
Ataenda wapi sasa?
Kwani wengine ambao wako mitaani wanaenda wapi?
Shida sio hiyo brother, sikia na wewe mwenyewe naweza kutokea kivi. Haya, achumu wewe kama ile jamaa ya nani yule ndugu yako pale.
Unajua tatizo wanasafiri safiri bila malengo, wanasafiri safiri bila malengo.
Amekupigia simu uende hapo.
Wewe unasafiri safiri hujui unakoenda.
Kwanza hii kofia ulinunua kweli, hujaiva?
Hiyo ya kwangu bro.
Jamaa mwache jamani, apumzike na nyie.
Umenunua shilingi ngapi?
Nimenunua shilingi 1000 tu.
Unaona, mtu wa 1000.
Muda wetu.
Kofia kununua 1000. Muulize koti hii mara ya mwisho kufua ni lini? Muulize.
Hii kofia ya babu tu alipaka huko.
Unaona, yaani ametegemea nguo ya urithi aendeze maisha.
Maana yake nguo zako ndio utakuwa unampa anavaa.
Ndio hivyo, unafikiri kingine kinachofuata ni kipi
Unatembea nayo
Ah, sawa.
sasa?
Eh.
Lakini
Kwenye begi kuna nini? Hamna bangi kweli wewe?
Hamna bangi.
Hujatumwa?
Mimi si utumwa.
Bangi gani au tulete usali?
Hamna. Kama koti tu ana la urithi, sijui zile zingine amezitoa wapi?
Au mlisoma naye huyu?
Lete begi uone kama hamna nguo mpya mle. Kazitoa wapi?
Ngombe. Sasa huenda kama hata hapa
Eh. Sasa wewe utasafirije na nguo chafu ya urithi alafu nguo mpya umeweka kwenye begi, amezitoa wapi?
Shida jamaa ina shida ina rafiki. Na wewe mwenyewe naweza kukutokea hiyo.
Tunalifahamu hiyo, lakini lazima unapokaribisha mtu lazima umjue kwanza ametoka wapi, wazazi wake wapo wazima au wamekufa au wanatafutwa na polisi.
Huyu sio anasema ana ndugu yake mtu bora.
Eh.
Fanya hivi, chukua maelekezo yake, Namba zake tumpigie, tujue je, huyu ndugu yake yuko wapi?
Tumpigie, mimi salio ninalo jirani. Tumpigie.
Si tutampigia kwa namba geni
Hebu taja namba yake kwanza.
Namba yenyewe nimesahau.
Si unaona hajui. Namba amesahau. Unakuja kwa ndugu ambaye kwanza wewe unakuja kwa ndugu amekwambia njoo 1 2 3, si ndio? Anafika, umefika stendi, anakata simu, hapatikani. Kwa nini asiwaambie wale ndugu, hata kama sijui nani anafanya kazi wapi, labda anaenda waga wapi? Kwa nini asiwape wale ndugu bana, kuna 1 2 3, mtakuja mpokee huyu.
Kwamba kuna mtu anafika
Huyu hapa hamna mtu.
Yaani kwa maneno uliyoongea inatosha.
hapa, umepigwa,
Hamna.
Sikia, sikiza sasa. Kwa maneno uliyoongea inatosha jamaa. Usimkatishe jamaa mwenzio.
analia.
Jamaa yako kamkatisha maisha.
Wao wanaliaga hivi hivi.
Jamaa mnamtia yani hadi tamaa ya maisha.
Akikupiga mzinga, TV umenunua shilingi ngapi?
550,000.
Umejinyima siku ngapi?
Yaani hapa jirani hapa pale
Tena kipindi kile unahangaika, mimi nakuona hangaika, huyu analalamika bana, oh sijui sina kiatu cha kuendea sijui wapi, nataka nikaruke viunzi, sijui na nini.
kwa nini?
Wewe unajinyima, mimi nakuangalia tunajinyima. Haya, leo huyu anaondoka na hiyo TV na miezi mingapi?
Na miezi miwili.
Niambie 500,000 utaitafuta kwa miezi miwili akiondoka nayo TV. Yaani tunaongelea vitu vidogo vidogo.
Eh, jirani, jirani, mwogope Mungu.
Adogo huyu analeta masiara kwenye kazi, vitu vya watu.
Mbona msingizia jamaa?
Sawa, sawa, lakini hapa tumepigwa.
Wasafi Records.
Shida zitakwisha lini? Najipa matumaini, nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote, ila mbona kwangu sasa.
Kuna shida gani? Mbona sielewi?
Hela zangu zimeibiwa.
Zimeibiwa hela.
Eh,
Zimeibiwa na nani?
sijui.
Ana huyo jamaa yako yuko wapi?
Sijui maana tulikuwa wote hapa, maana akasema ametoka nje kidogo.
Ana TV iko wapi hapa?
Yeah, kama vile unazidi kunichanganya yani.
Blaza vipi?
Hebu toka nipishe huko. Wewe si ndio umeiba wewe?
Bro, mimi vipi sijaiba bro. Ndio nafika sasa hivi bro. Si nilikuwa kule kazini.
Unaona sasa. Wewe mtu wako ambao umemleta huyu ameenda kuuza vitu. Huyu ameenda kuiba vitu, ameiba vitu
Kama ni wewe mwenyewe unasema.
Ah, bro.
ameenda kuuza huyu.
Maana mimi nimetoka zangu misini nimeangalia hapa sioni yeye.
Si unaona hela hizi hapa? Hela hizi hapa ameshika.
Ah, bro. Hizi hela nimefanya kazi.
Huyu ana kazi hapa wewe.
Waacha damu nyama mwanangu. Hizi hela umetoa wapi?
Ah, bro, hela za kazi hizo nimepiga kazi huko kwa kibarua.
Sasa mimi mbona nimetoka zangu misini naangalia pale kwenye kamkoba changu sijaona hata chochote.
Huyu atasema vizuri, hata tumpeleke polisi.
Bro, mimi sijaiba bro.
Unasikia? Maana wewe mimi nilikwambia toka
Haya.
Sijaiba.
mwanzo.
Na ile TV yenye ilikuwa pale kwa.
Sijaiba bro, mimi sio mwizi bro.
Hebu kwanza kaa chini.
Ah, brother. Mimi nilipo nasikia brother.
Kaa chini. Hebu naleta upumbavu hapa.
Eti mimi nakupokea ulisema una shida.
Bro, mimi sio mwizi bro.
Unaona?
Sio mwizi mimi.
Sawa. Ona, leo mimi nimeibiwa humu ndani na TV ile pale imechukuliwa pale, yenye ilikuwa pale. Sasa unataka niishije na ndugu zangu hapa?
Ona, tunakusaidia unajifanya mwewe. Yaani unaanza kutuongoza kwenye familia yetu na huyu anachukuliaje huyu?
Bro, mimi sio mwizi bro.
Hebu shika na shati lako uondoke hapa. Vua shati, vua shati.
Wa brother, sikia mwanangu.
Vua shati hili, vua shati.
Nasikia.
Ah, bro.
Vua shati, vua shati.
Oa, ili niondoke mwanangu. Mimi namsaidia nakuja kutuibia.
Vua shati. Hebu vua shati.
Brother, mimi sio mwizi bro.
Kwanza oa, vua shati mwanangu.
Huyu aondoke sasa hivi, vua shati. Shika na begi lako huyu. Enyewe alijafuliwa toka sijui ina miezi 6, sijui ina miezi ngapi.
Na hivi lako.
Hebu tembea.
Shika.
Tembea.
Oa, simama mwanangu, nimekusaidia inatosha.
Tembea.
Tembea.
Tembea.